Huyu mchizi anaitwa Tiger, ni bondia namba 1 Nigeria kwa sasa. Kamtwanga mtu hapa konde nyingi sana, kaondoka na ushindi, alafu ni jambo la kawaida kinoma kwake. Meneja yake huyu hapa anaitwa Kidi, kamleta mwekezaji mkubwa sana, kamtambulisha, anaitwa Elvis. Ni msimamizi katika kampuni ambayo inafanya uwekezaji mkubwa katika vijana wadogo wenye vipaji vikubwa zaidi katika nchi ya Nigeria. Kijana, nataka niweke pesa nyingi sana kwako, lakini mimi tayari nina wawekezaji ambao wananihitaji. Nafahamu kama tayari una wawekezaji wanaokuhitaji, lakini nakuhakikishia hakuna mwekezaji ataweza kuwekeza vingi kama ambavyo mimi nataka kuwekeza kwako. Una kipi cha ziada wewe? Uwekezaji mkubwa wa kimataifa na matangazo ya kimataifa. Lakini pia mimi nafanya kazi na Kono yule yule wa Marekani, lakini pia nafanya kazi na Busta yule wa Uingereza. Sasa kwa haya yote wewe utafaidika na nini katika huu mchakato? Hayo yote tutazungumza baadaye. Najua ndiyo nitapata asilimia kadhaa, lakini kilichonileta hapa ni kuhakikisha wewe unakuwa brandi kubwa Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Oh, sawa, nimekusikia Mr. Elvis. Nipe muda alafu nitakurudia tena. Basi wakaagana kwa mikono safi kijentleman. Mwekezaji akaondoka na manager. Huyu wakala ama manager tunamuita Kidi. Sasa huu upande wa pili tunaona wapendanao ambao wanapendana kinoma. Kuna huyu mtoto wa kike wa kishua, nitakuja kukupa jina lake baadaye, na kuna huyu msela ambaye pia naye anampenda kinoma mtoto wa kike. Nitawapa stori yao baadaye. Lakini maongezi ambayo yalikuwa yanaendelea hapa, mchizi anamwambia mtoto wa kike anatamani siku ampeleke kwa wazazi wake na watambulishane, mwisho wa siku aingie kwenye ndoa, yani iwe rasmi mume na mke. Patamu hapa. Sasa miezi miwili mbele tunamuona Tiger akiwa na meneja wake Kid wameweza kuja kwa mzee Elvis mpaka nyumbani. Wamekuja kutoa jibu kwamba mchizi Tiger yuko tayari kufanya kazi chini ya tajiri Elvis. Na kilichompelekea kuchukua haya maamuzi ni kwamba huyu mchizi maishani mwake utotoni aliteseka kinoma katika familia yake. Yaani alikuwa anaonekana kama loser tu, alionekana kama ni mtu ambaye hatakuja kujipata kabisa katika maisha, kanyanyasika kinoma. Kwa akaona ngoja achukue hii fursa, inawezekana akaja kuwa tajiri zaidi ambavyo yuko sasa, akaendelea kuwa prove wrong familia yake. Sasa wakati maongezi yanaendelea, yule mtoto wa kike ambaye na mchizi wake ambaye walikubaliana ipo siku atafunga ndoa, akanaingia humu ndani, kumbe ni mtoto Elvis. Mtoto wa kike alibaki anamtazama Tiger. Akakumbuka wiki 3 nyuma walikutana, mtoto wa kike alikuwa ametoka gym. Kuna mchizi alimsimamisha afu akawa anamharass kinoma, akawa anamwaibisha kinoma. Mtoto wa kike akajitetea akampiga. Mchizi akapata hasira akataka kumpiga konde gumu sana ambalo ilibidi apigwe mtoto wa kiume, lakini kuna mwanaume akaudaka mkono. Alikuwa ni Tiger. Akamtetea mtoto wa kike Eliza. Eliza akamwambia, wewe vipi? Mbona unajishaua wewe? Yaani mimi nimekutetea alafu nasema najishaua? Ndiyo, siku nyingine jifunze kushika biashara zako, sio kila mtu anataka kutetewa. Mimi nilikuwa na mudu yule. Sikuzani kama binti una kauli chafu hizo. Zioshe basi kama unaona chafu. Mtoto wa kike akaondoka. Kumbukumbu imeisha. Binti yangu, hawa ni wageni. Huyu unayemwona hapa ni bondia mkubwa anaitwa Tiger, na ndo ambaye atakuwa sura ya uwekezaji wetu. Huyu ni meneja wake anaitwa Kid. Oh, hi Kid. Sasa naomba kamwambie mama yako wageni wameshafika, aandae dina. Sawa? Sawa baba. Jamaa, movie inaitwa The Man of the Year. Mimi ni mwanako Seda SEDA. Baki na mimi alafu tuondoke na bomba la mzigo. Muda wa dina umefika, ni vijiko tu vinagongana na sahani, mwendo wa umma, vyakula na makubaliano. Walikubaliana kwa undani kabisa. Ilikuwa ni ndoto yangu kufanya kazi na mtu aliyenyoka kama wewe, mzee wangu Mr. Elvis. Tiger ni maarufu sana binti yangu. Najua unaweza ukawa na maswali mawili matatu, unaweza ukamuuliza. Mimi sijaona kama ni maarufu. Kwanza naona hata havutii. Oh, kumbe. Au nimekuumiza kijana? Hapana. Hata mimi nitasema hivyo kuhusu wanawake warembo. Huwa hawanivutii kabisa. Sawa, haina shida. Wewe nje ya umaarufu wako, unajiona una nini wewe? Kama sio sifa za bure tu ambazo huwa mnapewa. Ni kwa kuwa sisi watu maarufu tutayari tuna kitu cha kusifiwa. Lakini wanawake warembo hamna kitu zaidi ya sura tu. We kaka unadharau eh? Mzee kabidi awakatishe hapa. Jamani, naomba tugonge cheers kwa makubaliano makubwa ambayo tumekubaliana leo. Tayari ni familia mpya. Aise, hawa wawili hawapandani kabisa na hawapatani kabisa. Kesho wakati wapo gym, manager anamlaumu sana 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 Tiger. Tiger anasumbuliwa na ugonjwa mmoja unaitwa insomnia, yani Hapati usingizi, anasema tangu akiwa na miaka 10 hajawahi kupata usingizi ule mzuri ule wa kulala 444. Kwa tatizo limeanza kuwa serious. Meneja anamshawishi sana aende kumuona daktari wa magonjwa hayo. Akawa ameingia mtoto wa kike hapa Eliza, naye kaja gym kwa sababu naye anapenda sana mazoezi. Hi kid, hi. Hey Tiger, mambo? Leo umeniona? Asante, najua utakuwa umeniongeza miaka 10 baada ya kunipa salamu, si ndio? We kaka, si nimekupa tu salamu. Ndio. Najua siku nyingine waga unioni. Si hukuniona jana nilivyokuja kwenu? Ah, nimekupa hiyo salamu kwa sababu naona una uhitaji nayo sana. Okay, kweli na uhitaji nayo sana. Hebu acheni basi. Meneja ikabidi awakatishe hapa. Baada ya mazoezi mtoto wa kike akawa ametoka na mwanaume wake amemfuata, anampeleka nyumbani. Lakini hawaelewani, wanafokiana kinoma. Huyu mwanaume wake ndo nakupa jina, anaitwa Desora. Mchizi ni kama ana shida fulani ya tempa, ni mtu fulani mwenye hasira ya karibu. Sijajua kuna kitu gani ambacho kinamtatiza. Twende mdogo mdogo tutajua tu. Adesora alikuwa anamnyanyasa sana huyu mtoto wa kike Eliza, mara kamshusha kwenye gari, wapo katikati ya safari. Wow, utatembea kwa miguu mjinga wewe, maskini nyie. Yaani kwa kifupi anamnyanyasa sana mtoto wa kike, na hii yote ni kwa sababu huyu jamaa ni tajiri na pesa zote ambazo unaziona anazo mzee Elvis zimetoka kwa huyu mchizi. Mchizi ndo ambaye anafandi kila kitu cha mzee Elvis. Kwa hiyo jamaa anamnyanyasa kinoma mtoto wa kike. Mtoto wa kike karudi nyumbani analia, mama yake baada ya kugundua manyanyaso yanaendelea kutoka kwa mpenzi wake, akamaindi sana na kalaumu sana kwamba atamfuata mume wake na amwambie kwa nini anaruhusu mtoto wao wa kike pekee aendelee kunyanyaswa na ule mchizi. Kwa sababu ya pesa tu yuko tayari kumuuza binti yao ambayo wamemtafuta kwa miaka mingi na ndio binti wa pekee katika familia. I say, kutokana na manyanyaso ambayo anayapata Eliza leo akiwa na hasira sana, anamuwaza mwanaume wake Adesora. Akaja gym anafanya mazoezi kwa hasira kweli kweli. Tiger aligundua hili, alimfuata, akaona tatuu shingoni kwake kama ya msalaba hivi. Akamuuliza Eliza, hiyo tatuu ina maana gani? Kabla sijakujibu sije ukasema kwamba wanawake hawataki kuchora tatuu, maana mimi sijali mambo ya jinsia kabisa. Mimi nimeipenda lakini. Kweli? Ndiyo. Baba yangu haipendi tatuu hii. Hata mimi nimechora kama hiyo hiyo, hii hapa. Ina maana gani tatuu yako? Hii inaonyesha nguvu na kunikumbusha nimkumbuke Mungu wangu katika kila ninachokifanya. Nilichora tangu nilipomkimbia baba yangu aliyekuwa ananinyanyasa sana tangu utoto. Oh, mimi nilichora baada ya kuachana na ex wangu. Pole sana, pole sana na wewe kuhusu baba yako. Afu nimeona kama mwaka hapo. Huu ndo mwaka uliozaliwa? Ndiyo. Hebu acha maigizo bwana. Ndiyo mwaka huu ambao mimi nimezaliwa. Hata mimi ndo mwaka huo nilozaliwa, mwezi huo na tarehe hiyo hiyo. Yaani wakagundua kwamba wanashare mwaka wa kuzaliwa, mwezi mpaka tarehe pia. Ni kama ilishapangwa hawa watakuja kuwa pamoja. Nadhani ushaelewa tunapoenda, si ndio? Tuondoke mdogo mdogo. Adesola alikuja kutoa lawama kwa mzee Elvis, na mzee siku zote yuko upande wa pesa, kwa hiyo alikuwa anaendelea kumtetea Adesora dhidi ya binti yake Eliza. Alimlazimisha binti yake kumsamehe mchizi, na mchizi akajifanya kama anaomba msamaha, naomba nisamehe baby, nitajirekebisha na mambo kama hayo. Mtoto wa kike akasema sawa, nimekusamehe, kwa sababu anaona hata akikataa bado baba yake ataendelea kumlazimisha tu. Sema nimekusamehe mume wangu, nimekusamehe mume wangu. Mzee akafurahi sana. Sasa baba mkwe, na kuhusu ile pesa ya kumfadhili huyo bondia, mimi nitakupa wewe, itisha kikao muda wa dina jioni, basi tutaweza kuyazungumza hayo. Sawa jamani, mimi ngoja niende juu nikaoge kidogo. Na nilikwambia mzee, nampenda sana binti yako. Natambua hilo. Na wewe utambue kwamba wanawake ni kama watoto tu. Jioni wanapata dina familia nzima na Adesora pamoja na bondia Tiger. Eliza anachukua chupa ya wine akashikwa mkono kibabe sana. Ni kosa mwanamke kunywa mbele ya wanaume. Naomba msikilize mumeo, sawa? Mama anasema Tiger, unaenjoy chakula? Mama kama anaua so tu sana. Chakula ni kitamu, asante. So wewe ndio unaenda kutumia pesa zangu kwako. Una maana mimi ndio ambaye naenda kukutengenezea pesa. Una plani ipi ya kushinda ubingwa? Hata nikikueleza hautaweza kunielewa. We shinda tu, ndicho ambacho mimi nataka. Nachukia sana kushindwa. Naelewa, wewe endelea kufanya jukumu lako. Kama unaendelea kuniingizia pesa, kwangu mimi sio ngumu kuendelea kufanya jukumu langu. Mtoto wa kike akataka kwenda uani, lakini bado akazuiwa tena. Ni kama ananyanyaswa mbele ya familia yake, na baba hawezi kufanya chochote wala mama hawezi kufanya chochote kwa sababu mumewe ashaamua vile. Hichi kitu kilikuwa kinamkwaza sana Tiger. Mtoto wa kike akaenda uani. Muuni naye akamfuata kule kule Tiger. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyu ndo mwanaume wako ambaye ni mnyanyasaji? Mwanaume wangu mimi sio mnyanyasaji. Kwa hiyo uko tayari kuolewa na mwanaume ambaye anakunyanyasa mbele ya wazazi wako?
Kwa kifupi, mtoto wa kike anaendelea kumtetea Adesora muda wote, lakini Tiger hakupendezwa na hili jambo kabisa kabisa, kupendezwa nalo kabisa. Tayari tushaanza kuona kabisa kwamba hapa kutokuwa na amani, maana bosi anamnyanyasa mwanamke wake na Tiger hapendi kuona yule mwanamke ananyanyaswa. Sasa si ndo patamu hapa? Sasa kitendo cha Tiger kujali sana maumivu yake Eliza kilimpa mawazo sana Eliza na kuhisi amani sana kila atakapomfikiria Tiger. Na Tiger naye usingizi kumbuka hauji bila kutumia dawa, lakini muda wote pia alikuwa anamuwaza Eliza usiku kucha unaambiwa. Hawa wawili walizidi kuwa karibu sana siku baada ya siku, saa baada ya saa, wiki baada ya wiki. Na hata akimkosea mtoto wa kike Tiger alikuwa anamuomba msamaha, anamuomba radhi. Eliza akawa anashangaa, ni kitu ambacho hajazoeshwa kwao. Amekuzwa katika mfumo dume. Yaani mwanaume anaomba msamaha kwa mwanamke ni kitu ambacho hajakizoea kabisa kabisa. Ni kitu ambacho kilimfanya atamani kuwa karibu zaidi na zaidi na Tiger. Tunaweza tukawa marafiki. Sasa mbona ncheka? Ngoja kwanza niondoke. Hebu subiri bana, usiondoke bana. Nimefurahi tu, sikufikiri kama utaweza kunifikiria kwa uzuri namna hii. Lakini bado sikupendi ujue. Kwa nini? Ex wangu mimi alikuwa mwigizaji. Oh, ndio maana upendi watu maarufu eh? So alikubaliana kuwa marafiki, wakabadilishana na namba za simu. Na simu zikawa zinapigwa mpaka usiku, wanapiga story kinoma noma yani. Hawa watu wakaendelea kuwa karibu sana sana. Mchizi akamkaribisha nyumbani, zikapigwa story nyingi sana kuhusu boxing na maisha mengi sana kwa ujumla. Tiger akasema ngoja kwanza akapike chakula ili waweze kupata chakula kidogo. Kitu ambacho kilimshangaza sana Eliza. Mwanaume anapika chakula, tena humo ndani kuna mwanamke na mwanamke pia aende akale. Mtoto wa kike kakuzwa katika mfumo dume sana, yani ni kama mwanamke ni mtumwa katika nyumba ya baba yake vile. Na alipokuja jikoni akakuta msosi tayari, alikula hiki chakula kilikuwa kitamu na alienjoy kinoma noma. Siku nyingine mchizi amelala, usingizi umempitia mwingi bila kutumia dawa yoyote. Meneja kaja akamuita sana kama mara 8 hivi, ndo mchizi akashuka kuja sebleni. Anasema kwamba asingempigia simu asingeshtuka, amepata usingizi wa maana sana. Meneja akasema bila shaka zile dawa zilikusaidia. Akasema hapana, sijatumia dawa yoyote. Usitake kuniambia hujatumia dawa, kwa hiyo utakuwa umepona. Akasema sielewi, ila tangu nimeanza kuwa karibu na mtoto wa kike Eliza, nimejikuta napata usingizi mzito sana, si kawaida. Kwa usitake kuniambia kwamba umeshazama penzini kijana. Hebu tuachane na hayo. Siku nyingine tena mtoto wa kike akawa amekuja kumtembelea mchizi Tiger. Tiger akajikuta amesinzia katika bega la mtoto wa kike wakati mtoto wa kike anaendelea kumwaga story tu. Meneja naye anafika pale, anasema usimwamshe. Huyo hapatagi usingizi tangu miaka na miaka. Kwa hiyo kitendo cha kupata usingizi mzito wa namna hiyo, hebu mwekee mtoto aweze kupata usingizi. Mwache, usimwamshe. Meneja hakuamini na mtoto wa kike akabaki na ushangao kwamba huyu hapatagi usingizi. Sasa leo mchizi Adesora akaanza kuona utofauti kwa mwanamke wake Eliza. Ni kama anaanza kumpotezea hivi. Akaja na wazo akasema afute social media zote na afute namba zote kwenye simu. Huwezi kunipangia mimi niishi maisha gani? Yaani nifute social media, nifute namba za simu za watu ambao nimewajua tangu nikiwa mdogo. Wewe ni mpumbavu. Unaniita mimi mpumbavu? Kofi! Akampiga kinoma, alimpiga kama mtumwa, akampiga sana mtoto wa kike. Mtoto wa kike amerudi nyumbani analalamika kwa mamake, mamake kamaindi sana. Hivi wewe Elvis una akili kweli wewe mwanaume? Unaruhusu mwanetu anapigwa ananyanyasika hivi kwa sababu ya mwanamke, una akili kweli? Hawezi ukaelewa. Hatuwezi kurudi kwenye umaskini. Unabidi avumilie tu, ila anatupa pesa nyingi. Kwa unamuuza mtoto wetu, si ndio? Sasa mimi nasemaje, chochote kibaki kimkuta binti yetu, mimi wewe nakushtaki. Na sintokusamehe mpaka niingia kaburini, mwanaume mpumbavu ambaye una akili, mjinga wewe. Mama akaondoka. Baba anakaa chini kuongea na binti yake, binti yake hataki kumuelewa. Kwa baba uko tayari mimi kuniuza? Mwanangu sikiliza, yule kuna pesa nyingi inabidi aweke. Akiziweka hizo, basi hayo mambo mengine ataisha. Wewe kubali tu kuolewa na yeye. Baba unaniuza. Kitendo ambacho kilimkwaza tena Eliza, ikabidi aondoke vile vile. Baba anasema tatizo wanawake hawaelewi ugumu wa kupata pesa. Baba anawaza pesa tu. Kuna kama kitu kilikuwa kinamgusa rohoni huku Tiger, kinamwambia mcheki mtoto wa kike. Kila akipiga simu haziokotwi, kila akipigwa simu haziokotwi, akituma voice note majibu hayaji. Anatuma voice note ya mwisho, mtoto wa kike anaingia pale. Lakini mchizi kabla hajaongea maneno mengi kumtazama akagundua kapigwa. Ni yule kichaka kupiga eh? Hapana, ni yule kichaka kupiga. Na mfuata huko huko. Ni yule kichaka kupiga, si ndio? Adesora hajanigusa. Mimi sijatamka Adesora. Wewe ndio umesema, maana yake ndio aliyekupiga. Tiger akapata jibu na akamfuata huko huko. Tiger, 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 ngumi.
Zikapigwa ngumi sana, alipigwa sana Adesola, alipigwa sana, pigwa sana. Tiger, nakupenda. Nakupenda Tiger. Unamaanisha unachoongea? Ndiyo, nakupenda. Hapa kidogo Tiger akapoa. Aisee. Sasa huyu ashampiga bosi wake. Kuna udhamini kweli utaendelea hapa? Patamu hapa. Ndiyo, namaanisha nakupenda. Nakupenda Tiger kwa sababu hakuna mwanaume ambaye ameshawahi kunilinda na kunitetea kwa namna kama ambavyo umefanya. Hata baba yangu hajawahi kufanya hivyo. Nakupenda kweli Tiger. Nakupenda. Mchizi kabidi amkumbatie mtoto wa kike, kumpoza na kumtuliza, chozi lisiendelee kumwagika sana, kwamba mwanaume ambaye yuko tayari kumpambania na kumlinda yupo sasa. Usiku sana kama mida saa 7 hivi ndio Tiger anamrudisha nyumbani Eliza. Kuna nini kinaendelea? Nikuulize wewe hilo swali mzee wangu. Wewe ni baba. Eh? Ni baba wa namna gani mtoto wako anapigwa na unaruhusu kijana ambaye anataka kuja kumuoa binti yako anaendelea kumpiga eti kwa sababu tu anakupa pesa nyingi? Sikiliza kijana, hii ni issue ya familia, haikuhusu. Nimegundua huyo mpumbavu anayetaka kumuoa binti yako anampiga sana, kwa na mimi nilichokifanya unakijua. Nimemfuata huko huko kwake, nimempiga kichapo kikubwa cha maisha yake yote. Kitu ambacho ilibidi ukifanye wewe muda mrefu, lakini kwa kuwa una tamaa za pesa umeruhusu binti yako aendelee kudharaulika. Kwa hiyo kijana, umekuja kwangu na kuendelea kunidharau, si ndio? Umejidharau mwenyewe kuchagua pesa za yule kijana badala ya binti yako. Tiger, huyu ni baba yangu. Hebu tulia kidogo. Sasa bado namtetea huyo mpumbavu. Ni baba yangu, nitaongea naye. Sawa. Una hakika lakini kama uko sawa? Nipo salama, hapa ni nyumbani kwetu. Nitakupigia kila lisaa kujua kama uko salama. Asante. Likapigwa kumbato pale, safi. Mzee alimfuata Adesora. Kwa nini umempiga binti yangu? Nitaruhusu kubali mnyanyase, lakini sio kumpiga binti yangu. Mzee nisikilize. Najua nimekosea. Sawa sawa, najua nimekosea. Nitarekebisha hilo. Lakini nataka uvunje mkataba na yule mpumbavu nani sijui nani Tiger sijui mpumbavu sijui paka huyo. Vunja mkataba naye. Siwezi kuvunja mkataba naye ghafla namna hiyo. Nisikilize mzee, nitawekeza katika biashara zako naira milioni 500. Yaani ni kama milioni 970 hivi za Kitanzania. Nitawekeza yani leo hii. Una hakika unachoongea Adesora? Namaanisha maneno yangu, unanijua. Nitawekeza. Vunja mkataba na huyo kijana, sitaki kusikia. Sawa. Tambua kwamba hilo limeshapita. Mkataba na huyo kijana umeshavunjwa tayari. Huyu mzee anapenda pesa, yani tayari kashamsamehe mchizi na anataka binti yake tayari amsamehe kwa sababu ya hiyo milioni 500 naira, yani kama milioni 900 ya Kitanzania. Yani pesa zinamchanganya huyu mzee. Bora ataliumba mwanaume, maana angeumba mwanamke ilikuwa tabu kweli kweli. Ase Tiger analaumiwa sana na meneja wake kwamba kafanya upumbavu, anaweza kaja kavunjwa mkataba na mambo yakawa mabaya kinoma. Adesora ana pesa sana, basi alionga paka kamati ya ngumi ya kulipwa Nigeria, unaambiwa. Tiger akavunjiwa mkataba na leo hii anapewa taarifa kuvunjiwa mkataba wake. Ilimuuma kinoma bana. Aisee, asiye na pesa hana haki katika dunia hii. Hii ndo dunia unaambiwa. We binti unaenda wapi? Naenda kumuona Tiger. Hauruhusiwi kuonana naye. What? Kwa mambo yote mliyomfanyia na bado amriziki? Hayo yote kajitakia mwenyewe. Eh? Alikuwa ananilinda mimi baba. Vipi kama angemuua Adesora? Vipi kama Adesora angeniua mimi? Nimeongea naye Adesora, ameomba msamaha. Hivi uko sawa wewe mzee? Mtu kampiga binti yako wa pekee, alafu unasemaje? Unataka mimi nifanyaje? Baba, jaribu kulinda kilicho chako walau mara moja. Eh? Huwezi kunizuia baba. Eliza alienda kuonana na mchizi Tiger. Akampa moyo sana Tiger kwamba sio mwisho wa maisha haya. Pale pale ghafla katokea ex wa Tiger bwana. Eh? Haya mbusu sasa. Ulifikiri sintojua? Eh? Hukumwambia kama umeoa? Umeniacha mimi huko nyumbani kijijini tena na watoto kwa sababu ya ubinti hapa. Eh? Nakuuliza kwa sababu ya huyu. Wewe sio mke wangu lakini utalaaniwa. Umeniacha mimi nyumbani kwa sababu ya huyu mwanamke hapa, si ndio? Eh? Umeniacha mimi na watoto kijijini kwa sababu ya huyu mwanamke uje kulala huku, si ndio? Wewe si unajua kama wewe sio mke wangu au? Tiger, kumbe umeoa na una watoto juu. Dada, ona na hii picha hapa, huyu ni nani? Eh? Huyu ni nani? Yupo kwenye suti, mimi nipo kwenye shera. Eh? Na alikuwa ananipiga. Tiger, kumbe unapiga hadi wanawake wewe? Ndio, anapiga wanawake huyu. Maskini Eliza aliumia sana, alilia sana Eliza. Akaja paka nyumbani kwa mama yake. Nilikuonya wewe binti, hukunisikiliza mimi.
Yule ni mpumbavu na ni mbaya zaidi kuliko hata mwanaume mwenye pesa na tajiri ambaye nataka umwache. Sasa nitaenda kumalizana na huyo kijana sijui Tiger, nitamkomesha kwelikweli, na muda ambako nitakao nimemalizana naye atatambua kwamba sio kila binti wa mtu unaweza kumnyanyasa tu. Sasa hicho kipindi na huo muda ambao matatizo amemkuta Tiger pamoja na Eliza ndio kipindi pekee ambacho mwanaume Adesora alipata nafasi ya kuweza kumalizana na Eliza. Alimwomba msamaha Eliza na Eliza akaweza kumsamehe na wakakubaliana kwamba mapenzi yao yarudi katika kasi inayotakiwa. Na siku ya kufunga ndoa ilikuwa mbali, wakaisogeza karibu kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi, Tiger kashawekwa pembeni. Tiger ana mawazo, kila akipiga simu haiokotwi. Eliza ana mawazo na haamini kwamba mwanaume alikuwa anamwamini, kumbe ana roho mbaya na alikuwa na mwanamke mwingine na wapo kwenye ndoa na wanapaka watoto, unaambiwa. Hii inauma, inachoma to the maximum. Mtoto wa kike haamini kabisa. Mchizi kila akipiga simu haziokotwi. Wakikutana barabarani, wanapokuwa wanakimbia siku zote, jamaa kila akiomba msamaha hataki hata kusikilizwa. Mtoto wa kike hataki kumsikiliza mchizi. Mapenzi ya Adesola na Eliza yanazidi kupamba moto siku baada ya siku. Ukaribu unazidi kusogea siku baada ya siku. Wiki mbili mbele, meneja anamfuata mchizi Tiger anamwambia kwamba hey, mkataba wako haukusitishwa tu, umerudishwa na rasmi utarudi katika pambano la Man of the Year tena. Unasema? Haamini anachoambiwa kwamba anarudi katika pambano la Man of the Year tena. Hii imewezekanaje? Hii vipi? Hili jambo limewezekana vipi? Hata mimi imenichanganya kinoma. Tiger kuamini, huku tunamuona yule aliyesema ni mke wa Tiger na rekodi live TikTok na Instagram kwamba hayo yote aliyoyasema ilikuwa ni uongo tu. Yeye kweli alikuwa ni mke wa Tiger kweli, lakini ni miaka mingi iliyopita na walishatalakiana muda mrefu sana. Naombeni mnisamehe, sikupenda kumharibia Tiger maisha yake, lakini ni umaskini tu. Nililipwa pesa nyingi ambayo nisingeweza kuikataa na Adesora pamoja na baba yake Eliza ili niseme uongo kuhusu Tiger. Kwanza nimerudishiwa mkataba, mara ghafla ex wangu anaongea ukweli. Hii inawezekanaje? Mbona mambo yanaanza kwenda vizuri ghafla kwangu? Atakuwa ni Mungu tu, Kidi anasema. Ghafla akatokea Eliza pale akaingia hapo ndani. Kidi kama manager ikabidi awapishe kidogo, wao ni wapenda nao tayari. Eliza, naona umeiona video, si ndio? Ndio. Umehusika chochote katika ile video? Ndio. Nimegundua kwamba baba na Adesola walikuchezea mchezo na ukweli nimeshakusamehe. Na pia naomba nisamehe mpenzi kwa kutokukupa story nzima ya maisha yangu. Nimefurahi umesharudi katika kazi yako unayopenda na mikataba yako yote imesharudi. Umewezaje kufanya haya yote Eliza? Ukweli kwamba nimekubaliana na nimesaini mkataba maalum na Adesora kwamba nitafunga naye ndoa, lakini sharti ya kurudishe wewe katika kazi zako na mikataba yako yote irudi, na amesaini kwamba hatakuja kunipiga tena, na atakaponipiga tu huo mkataba utakuwa tayari umeshavunjika na sintokuwa mke wake. Kwa nini uuze uhuru wako kwa ajili yangu? Kwa nini wewe umeuza uhuru wako kwa ajili yangu mimi? Haya matatizo yote umeyapata kwa ajili yangu. Kwa nini mimi nisifanye hivyo hivyo kama ulivyofanya wewe? Usiolewe na yule, kwanza najua umpendi, ndiyo simpendi, lakini nakupenda wewe. Kwa hiyo nimefanya ili wewe upate maisha yako yote, uwe na amani pia. Nakupenda. Hii ni goodbye. Mwanaume akamshika mkono. Nakupenda Eliza, nakupenda sana. Mtoto wa kike akaondoka kwa kukimbia, akaingia kwenye gari analia sana. Mchizi naye kabaki huku naye analia sana. Ni wazi hao wawili wanapendana sana, lakini maisha kama hayataki wawe wote vile. Leo ndo siku ya harusi, leo ndo siku ya ubwabwa. Mchizi Adesola amekuja kupokea jiko, amekuja kuoa jiko nyumbani hapa kwa kina Eliza. Kamkuta Eliza tayari ameshajiandaa, mtoto wa kike naye anashuka kwenye ngazi kwa madoido kwelikweli, lakini moyoni hana amani. Na ndo siku hii na muda huu ambao mchizi yuko jukwaani, mchizi yuko ulingoni anapigana, maana ndo fainali ya Man of the Year. Oya, na muuni anayepigana naye hajawahi kupigwa hata siku moja, unaambiwa. Lakini Eliza wakati anashuka kwenye ngazi anakumbuka manyanyaso aliyopitia, mateso aliyopitia na huyu mwanaume Adesola, na ataenda kuishi hivyo kwenye ndoa kweli? Akatamka kauli moja kwamba mimi siko tayari kuolewa na wewe. Unasemaje? Yaani unataka uniaibishe mimi mbele ya ndugu zangu na kila mtu? Eh? Unataka uniaibishe? Nakwambia utaolewa na mimi. Utaolewa na mimi. Mimi siwezi kubali kuolewa na mtu ambaye ana abuse wanawake. Unatesa wanawake, unanyanyasa wanawake. Siwezi kuolewa na mtu kama wewe. Kofi! Kwa hiyo kampiga. Ni rasmi yeye mwenyewe Adesola ndo kavunja mkataba. Kwa Eliza yuko huru kuamua chochote vile. Ngumi, kichapo, kichapo. Siwezi kuolewa na wewe. Sitaolewa na wewe kamwe na hakuna ndoa hapa. Watu wao.
Hakuna ndoa hapa, siolewi. Kila mtu mdomo wazi. Mchizi kaaibika. Adesola pamoja na pesa zake. Hapa tumegundua kwamba pesa sio kila kitu eh? Mtoto wa kike katoka anakimbia sana, anakimbia sana, anawahi ulingoni kwa mwanaume wake, mwanaume wa ndoto zake. Na mchizi huku ulingoni ana mawazo na stress, kwa anapigwa kama mtoto mdogo, kila akiamka konde, kila akiamka hapakati, kila akiamka huku, akiamka jebu, atoboi, kichapo kichapo. Mwanamke kafika hapa anapambana, asogee sehemu ya karibu, walau amwambie Tiger kwamba mimi nipo hapa kwa ajili yako Tiger. Akapata nafasi akamwambia Tiger, nipo kwa ajili yako. Mwanaume akasikia ile sauti, akamwona mwanamke anayempenda katika maisha yake, akamwona mwanamke wa ndoto zake. Ah, wewe usinitanie. Kapata nguvu kama bull, kama simba 100. Piga sana, piga sana, piga sana, piga sana. Muni akashinda mkanda. Muni kashinda mkanda katika njia ambayo hakuna mtu aliweza kuitarajia, unaambiwa. Tiger kawa champion na pesa aliyopata hapa inatosha hata kwanza kujisimamia mwenyewe kwenye mapambano yake. Kwa kifupi, hawezi kumtegemea mtu tena katika maisha yake. Tiger katoboa ni kwa sababu labda kuwa karibu na mwanamke anayempenda kweli. Hao wawili wakapendana sana, na mzee Elvis ikabidi akubali tu, atafanyaje sasa? Na mama ilikuwa ni furaha yake hii. Ni miezi 8 sasa, mtoto wa kike ana ujauzito mkubwa, na hao wawili walishafunga ndoa na rasmi sasa wanaenda kupata mtoto. Ilikuwa ni bomba ya movie. Inaitwa Man of the Year. Eh bwana, pesa sio kila kitu mwisho wa siku, si ndio eh? Nadhani hapa toka tumepata funzo zito. Mimi naitwa Seda, SEDA. Gusa alama kengele baada ya kusubscribe. Namba yetu ya simu ni 0748226222. Eh bwana, nilikuwepo. Ciao.